Huyu hapa nataka mke wake. Hajaja? Eh? Hajafika hapa. Eh?
Where is your wife?
Kuna tatizo la msiba. Nyumbani wapi?
Is there somebody that a person died to her family?
Nyumbani kwenye familia yao. Yaani kuna tatizo kwenye familia ya mke wako wewe.
There is a problem to the family of your wife.
Eh? Don't contradict me.
Usinichanganye.
Kuna tatizo kwenye familia ya mke wako.
Is there a problem to the family of your wife?
Kwenye kwa baba, kwa mama? Kwa mama. Mke wako ameenda kufanya nini?
Ambia kenda kwenye msiba.
Eh?
Niambia enda kwenye msiba.
Oh. This is amekwambia nenda kwenye msiba.
Yeah.
Kwenye familia ya mama. Nani amekufa?
Prophesy.
Eh? Okay. Kuna tatizo kwenye familia ya mke wako. Mke wako hapatani na watu kwenye familia ya mama yake.
Zoom, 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 zoom.
Eh? Sasa ameenda kwenye msiba upi?
Prophesy.
Mama yako na mama, mke wako na mama yake wapo sawa?
Sherehe ya
Ameenda kwenye msiba gani ambao wewe hujui? Ha? Yaani ameondokea nyumbani kwako.
Deeper, deeper.
Anaenda kwenye msiba. Huo msiba wewe haukuhusu. Ha?
Ya twende wote.
Ha?
Kaniacha kuja.
Oh. Basi bana, ameenda msibani eh? Sikaenda msibani. Msiba ambao mume hatakiwi kwenda.
Saidie baba.
Eh? Jamani, mke ameenda msibani.
Saidie baba.
Labda niseme kitu kidogo. Mwanzoni kuliwahi kuwa na tatizo kwako kati ya maisha ambayo unaishi wewe na yule mwanamke.
Let me say something. Before there was a problem to you,
Eh? Familia yao kuna mwanaume alikuwa anamtaka amuoe.
Prophesy, Papa.
Eh?
before her family there was a man that they wanted her to marry.
Na kwa bahati mbaya familia ya mke wako ilimchukua yule mke wako wewe, ikampeleka akaishi na yule mwanaume. Eh?
That was it. Your family took the wife and brought her to the man that they wanted her to marry.
Na wakaishi.
And they stayed together.
Eh? Baadaye kukatokea mtoto. Eh?
Later, you received a baby from them.
Kukawa kuna wasiwasi, mtoto wa kwako ama sio wa kwako.
And you were just like, is it your baby or his baby?
Ah. Mke wako alipoamua kuanza maisha na wewe, hakuna mtu kwenye familia yao alikuelewa.
When your wife decided to live with you, nobody in the family agreed with her.
Wana familia inataka mke wako aendelee kuishi na yule mwanaume.
The family wanted your wife to stay with that man.
Lakini mke wako akawa anatamani kuishi na wewe.
But your wife wished to stay with you.
Wakati yule mwanamke amehama kwenye familia, yule mwanamke alipokuja kwako, kulitokea vurugu kati ya familia yao na wewe na mkeo.
When that woman came to you, something happened.
Sawa.
A misunderstanding happened between you and the family.
Sasa leo ameendaje kwenye msiba?
But today, how did she come to the
Yaani, this is my problem.
wake?
Ameendaje? I am breaking this case.
Vunja hii kesi.
I am breaking this case.
Ninavunja hii kesi.
Mke wako akirudi mwambie aje nione.
When your wife comes, tell her to come and see me.
Wewe si mume. Wewe si mume wake. Kwa hiyo kwenye msiba wa ambao amekufa ndugu wa mkeo, wewe hutakiwi.